Naam, bwana, moja kati ya habari ambazo zimetrend sana leo ni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Mwijaku bwana ameamua azungumze kitu ambacho watu wengi sana wamebaki kushangaa kwamba bwana imekuwaje au kama Mwijaku ameamua kufanya jambo kama hili hususan kwa mkewe. Umeona bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku ya leo tarehe 8 Agasti ni siku ambayo kuna mechi kati ya Yanga na Simba, na hii ni mechi ambazo tunaelewa kabisa kwamba hawa ni watu ambao huaga wanapaniana, yani Yanga wanampania Simba, Simba wanampania Yanga. Ni mechi ya watani wa jadi, ni mechi ambayo iko very anticipated match, yani ni mechi ambayo watu wengi sana wanaifuatilia kwa karibu mno. Sasa basi, kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba katika mechi hii tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku yeye ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba na ni klabu ambayo yeye anaifuatilia na anaikubali kwa muda mrefu sana. Sasa katika ushabiki huo wa klabu hiyo ya Simba, Mwijaku bwana amekuja kuweka wazi kwamba kuna issue ambayo ameizungumzia, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae kwamba bwana hiki kitu anachokizungumza Mwijaku anamaanisha au anazungumza tu kwa ajili ya kufurahisha baraza, kwa sababu ni jambo ambalo kidogo limefanya watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kwa kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Kwa sababu Mwijaku bwana ameweka wazi kabisa kwamba iwapo kama katika mechi ya Simba na Yanga, Simba ikifungwa na Yanga, basi yeye anajitolea mkewe. Yani yeye amemweka rehani mke wake. Iwapo kama Simba ikifungwa na Yanga, basi moja kwa moja anajitolea mke wake huyo akaolewe na Ally Kamwe, ambaye tunafahamu kabisa kwamba Ally Kamwe ni msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Mwijaku mwenyewe ameamua kukiweka wazi, jambo ambalo limefanya watu wengi sana washangae kwamba bwana, mbona Mwijaku amefikia huko au kama yani imekuwaje mpaka ameenda kumweka bondi mkewe kwa kuiamini kiasi hicho klabu ya Simba.
Kifungwa kesho waje wamchukue mke wangu na hapa mali yao.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Na hii interview bwana imeenda viral, imesambaa sana katika page tofauti tofauti, na hapa kuna baadhi ya page zimekuja zimeripoti na wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho amekizungumza Mwijaku kwamba iwapo kama klabu ya timu ya Simba ikifungwa basi yeye anamtoa mkewe. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, Simba ikifungwa na Yanga kesho basi Ally Kamwe amchukue mke wangu. Alafu hapa kaelezea hapa kwa kirefu kabisa kwamba amedai kuwa endapo kama Simba ikifungwa na timu ya Yanga basi anamtoa mke wake rehani na msemaji wa Yanga Ally Kamwe amchukue moja kwa moja. Umeona? Peji nyingine hii hapa akaja akaandika kwamba bwana, Simba ikifungwa kesho Yanga wamchukue mke wangu. Kwa hii inaonyesha kwanza kabisa Mwijaku anaamini kabisa kwamba Simba haitofungwa, na akaweka wazi, yani akaweka aka clear kabisa kwamba wakifungwa ndani ya dakika 90, sio kwenye penati. Amesema kwamba dakika 90 za mchezo wa Simba na Yanga, Simba ikifungwa basi anamtoa mke wake. Hivyo ndivyo alivyozungumza Mwijaku. Sasa hii issue bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Comment zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu amekuwa anazungumza la kwake kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku ameamua kukiweka wazi kuhusiana na klabu ya Simba kwamba iwapo kama ikifungwa basi wamchukue mkewe. Hapa kuna mdau hapa anaitwa Violet ameandika kwamba litamkuta jambo huyu siku sio nyingi. Kwa mdogo kwamba kiukweli huyu atakuja kuomba maji siku sio nyingi, watu watoe hiyo bondi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huu ni upumbavu kabisa, huyu jamaa akili hana, imekuwaje amefika huko? Kwa sababu ndio maana haya mambo tunaambiwa kabisa kwamba ni haramu. Sasa mpaka uhamasishe ushabiki na ndoa kweli? Acha tu nipende tamthilia. Kuna mtu amezungumza hivyo, anaitwa Rashid. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kuna mtu alibeti mke wake kwenye kamali, waliachana mpaka leo hawakurudiana na aliondoka na watoto wawili. Okay, kuna mtu amekuja kucomment hivyo kwamba kuna experience ambayo yeye alishuhudia, kuna mtu alifanyaga hivyo and then huyo mwanamke akachukizwa na hicho kitendo akaamua kuondoka. Okay, kwa ndio huyo bwana, tena muweke kwangu, wewe Mwijaku ni mjinga kabisa. Kwa mtu kwamba sasa nani sasa, Haji Manara au Ally Kamwe? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba wewe Utakuja kukasirika baadaye, unyamaze, uwe una akiba ya maneno. Kwa kwamba huyu kenge kwa nini asingejiweka yeye mwenyewe, anakuja kumweka mtoto wa watu? Kuna mtu amesema hivyo kwamba bora Mwijaku angejiweka yeye mwenyewe rehani, lakini sio binti wa watu kumweka rehani. Kwa kwamba bwana, kwa huyu sasa sema hakuna atakayemchukua utamkuta. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa Queen Lavi anasema kwamba huu ni ujinga. Kwa kwamba bado tu mnaendelea kuleta ukatili kwa hawa wanawake. Hata wewe pia ninachokiona ni kwamba umeshindwa tu kufahamu masuala ya kijinsia, huwezi ukamfanyia hivyo mke wako wa ndoa. Umeona bwana. Kwa kuna watu wengine hawajapendezwa kabisa na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku kusema kwamba anamweka rehani mkewe. Kwa nini unamweka rehani mkeo? Watu wanajiuliza hivyo kwamba wanaona kama vile kwa namna moja haijakaa sawa. Kwa mtu hapa anaitwa Official Brian amesema kwamba naomba mimi ni beti na Mwijaku kwenye hili, kama Simba akishinda nataka nitakuwa gateman wake kwa mwaka huu wote uliobakia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba mke wake hilo analijua kwamba yuko rehani. Kuna mtu hapa anaitwa GN Shito amekuja kucomment hivyo kwamba je, mke wa Mwijaku anafahamu huku kwamba Mwijaku ameamua kumweka yeye rehani? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hiyo ni dharau ya hali ya juu kwa mke wake. Kuna mtu hapa anaitwa Malik amekuja kucomment hivyo kwamba alichokifanya Mwijaku ni dharau ya hali ya juu kwa mkewe. Kwa mtu hapa anaitwa Hadi Nazira anasema kwamba bwana, tatizo mke mwenyewe atamtaka nani? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mwache ajichanganye, baadaye atakuja kujutia maneno anayoyazungumza. Kwa mtu anasema kwamba ila sura ya Mwijaku imekaa kama sahani. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo, anaitwa Light amekuja kucomment hivyo. So kuna watu kwenye comment section bwana wanaonekana kwamba hawajapendezwa na kitendo ambacho amekifanya Mwijaku kumweka rehani mkewe. Umeona? Alafu pia vile vile kuna watu wengine wamechukulia kwamba ni masiara. Okay, tunaelewa kwamba huu ni mpira. Sometimes huwaga watu hawamaanishi kitu wanachokizungumza, na kuhusiana na swala la ahadi, sio kwamba Mwijaku ndo atakuwa wa kwanza kuweka ahadi kama hizi kuhusiana na timu hizi, kuhusiana na mechi hizi kubwa za Simba na Yanga. Watu wengi sana wameshaweka ahadi, lakini mambo yakisha kuwa vice versa huwaga wanapotea. Mwijaku mwenyewe alishakuwekaga ahadi before kwamba iwapo kama Simba ikifungwa atatembea bila nguo na nini, lakini at the end of the day unakuta Simba kweli wanachezea, lakini Mwijaku anagoma. Anashindwa kutekeleza kile ambacho amekizungumza kwamba atatembea bila nguo. Kwa hiyo hata hii issue ya kusema kwamba amemweka mkewe rehani sio kwamba ni issue ambayo ni serious. Sidhani kama watu kweli wanaweza kuchukulia serious, ni mambo tu ya ushabiki. Hizi ni jokes. Na hisi hivyo 100% kwamba itakuwa tu ni jokes. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, hizi jokes za mambo ya mpira zikifikia hatua kama hii, una kipi cha kusema? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.